Unapoanguka, angalia sana pale ulipoteleza, sio pale ulipoanguka, kwa sababu ukizingatia sana na kujali sana ulipoanguka, ukasahau sababu iliyokupelekea mpaka ukashuka huko chini, uwezekano mkubwa ni kwamba hata ukishanyanyuka na kusimama utaanguka tena, na inawezekana hata mara nyingine ukinyanyuka ukaendelea kuanguka. Tunapokuwa kwenye hali ngumu na kupitia vipindi vya chini kwenye maisha yetu, tunatakiwa sana kuzingatia na kujali zile sababu zilizotupelekea mpaka tukawa chini, kuliko kutia huruma na kuangalia sana hali tulionayo au kuona aibu au kujificha kwamba tuko chini, kwamba tumepoteza, kwamba tumeporomoka. Hatutakiwi sana kuzingatia ile hali ya chini. Ukiweka sana akili pale, ukiweka moyo na emotions zote pale, ukasahau kujua kwamba kuna kitu kilichokupelekea kushuka, ukasahau kujifunza kwamba kuna kitu kilichokusababisha mpaka ukawa chini. Usipoliangalia hilo, uwezekano mkubwa ni kwamba hata ukishikwa mkono na mtu, hata ukitia huruma na dunia nzima ikaja ikakusaidia ikakunyanyua na ukatoka kwenye hilo shimo, uwezekano mkubwa unaweza ukarudi tena kwenye shimo lile lile, kwenye eneo lile lile na kwa namna ile ile, kwa sababu hujajifunza kilichokupeleka huko chini ili mara nyingine usikirudie tena.